Wewe sio mlokole halisi, ni mlokole feki. Kwa hiyo kanisani kwangu nakufukuza. Amen. Akamfukuza. Kumbe walikuwa wengi. Wakaenda kanisa lingine tena, nao na ubatizo, wakaondoka. Kanisa lingine tena, nao na ubatizo, wakaondoka. Mwishowe sasa wakajikusanya kikundi chao, wakajikusanya watu kama 12, wanaume walikuwa 8, wanawake walikuwa 4, 12. Wakasema jamani, Pamoja watu wa Mungu. Haleluya. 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 Nani amenielewa vizuri? Endeleeni katisha. Watu hapa kubatizwa wataka ushuhuda wao wokovu. Sikiliza nikwambie nimalizie basi. Amen, amen. Amen, amen. Basi wale malaika walipomtoa kwenye mwili wanaanza kupaa kwenda juu. Wanakwenda, wanakwenda, wanakwenda mpaka kule juu akuta mbingu ikafunguka, wakaingia wakatokea mbinguni. Yule mama Domitila akashangaa, anakuta barabara za dhahabu, barabara za dhahabu. Pembeni humu kuna maua mazuri, yani yote yako sawa, alafu yanatoa harufu nzuri ya kunukia. Wanatembea, wanakwenda, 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 ghafla kuta kuna magari kama duniani, lakini yenyewe ni ya kitofauti. Yale magari yamebeba watakatifu kutokea duniani. Akamwambia Mama Domitila, mnajua kuomba vizuri sana, mnajua kuomba vizuri sana. Kwa nini msio mnaomba hivyo kila siku? Mpaka mwe na changamoto ndio mnaomba? Kwa nini msiombe kila siku? Anajiuliza, anajua kwa moyo wake, kumbe hatusikie tunaomba pale. Akagumia akamwambia, kwani unatuonaga pale ulikuwa tunaomba unatuonaga? Akasema, kwani usome maandiko? Mungu hayuko mbali na watu wake. Mungu ni pamoja na watu wake. Mungu hayuko mbali na watu wake. Mungu ni pamoja na watu wake. Unaona? Mama Domitila akampiga swali Yesu. Sasa kama Mungu yuko na watu wake, mbona sisi tunaomba tunaomba mtokee jibu? Tunaomba tunaomba mtokee jibu. Tunaomba tunaomba mtokee jibu. Yesu anamuuliza, kwa nini mmekataa kubatizwa? Kwa nini mmekataa kubatizwa? Akamuuliza, sisi hatujakataa kubatizwa. Sisi? Yesu anamuuliza, unamwamini Yesu? Yaani yale ya kule duniani anauliza, unamwamini Yesu? Anasema ndio namwamini. Akamuuliza, Yesu alibatizwa ubatizo gani? Akasema mimi sijui ubatizo wa Yesu. Akasema sijui ubatizo wa Yesu. Akamwambia, Yesu alibatizwa katika mto wa Yordani. Alibatizwa na Yohana Mbatizaji. Sasa kama wewe unamwamini Yesu, umeshindwa kwenda kubatizwa kama Yesu? Akanyamaza. Akafanyaje? Akanyamaza. Yesu akamwambia, mtu yoyote anayemwamini Yesu anatakiwa afanye kama Yesu alivyofanya. Kwani Yesu alikuwa na dhambi gani mpaka kubatizwa? Amina. Jibu, Yesu hakuwa na dhambi. Kwa nini kabatizwa? Amen. Alibatizwa kwa sababu ya kutimiza haki yote. Kwa hiyo kama Yesu kabatizwa, na wewe umeshindwaje kwenda kwenye mto ubatizo kama Yesu? Pale akaona kabisa kwamba amefanya makosa duniani. Kwa hiyo akautulia kimya, akainama tu. Akajua haya ni makosa. Baada ya hapo akaingia naye ndani paradiso mbinguni. Amina. Akamtembeza kidogo tu, anasema kidogo tu, alikuwa bado anatamani aendelee kuwepo. Akafa anamwambia muda wako umeisha. Mrudisheni. Mrudisheni duniani. Amen. Sasa tuache hapo. Wale waombaji wenzake kule porini. Mnakumbuka eh? Waombaji wenzake kule porini. Walipokuwa wameinama hivyo wamepiga magoti wanaomba, waliona mwenzao kaanguka chini. Wala hapumui. Ibidi maombi yaishie hapo. Ibidi maombi yaishie. Wakabeba maiti yao kumkukusa zamzamu, kumbeba kuja naye wapi? Vijijini na maiti yao. Amen. Wakafika nyumbani kule, wakaandaa mazishi, kila kitu.
Wakiwa kwenye maandalizi ya mazishi, ikatokea sauti, ikatokea maiti akiwa siku ya pili yake ndio amzike. Ikatoka sauti ikasema, huyu nimemchukua mimi Mungu, ndamrudisha mimi, wala msimzike. Ikatoka sauti live, kila mtu akaelewa, wala haina haja kufasiri. Kwa hiyo watu wakasema, jamani, kama ndio hivyo basi tumwekeni chumbani hapo, tusubirie atamka lini. Tusubirie atamka. Kwa hiyo mpaka Mama Domitila kule mbinguni anaambiwa muda wako umesharudi duniani. Anashangaa, anakuja kuamka pale duniani, anaambiwa leo ni siku ya 4. Leo ni siku ya, anasema siku ya 4. Mbinguni sijapumzika. Yaani niko hapa, niko hapa, naambiwa rudi duniani. Eti huku siku 4. Sijakaa, yani sijakaa hata kidogo, yani kidogo hapa hapa hapa, naambiwa rudi. Nafika siku 4. Maandiko yanasema duniani miaka 1000 duniani, mbinguni siku hii. Yaani duniani miaka mingapi? 1000. Lakini kwa mbingu ni siku hii. Maana mbinguni kuna raha isiyo ya kawaida. Yaani kule muda utazamwi. Unaweza kukaa matilioni ya miaka unakuta kama umekaa sekunde kwa sababu ya raha ya kule. Amen, amen. Amen, amen. Ndio maana kuna kitu kizuri sana kama kumshika Yesu ufike mbinguni salama. Ufike mbinguni salama. Hebu jitahidi mwana wa Mungu. Usiwe mgumu wa moyo wako. Usishupaze moyo wako. Hebu tii neno la Bwana. Tii neno la Bwana. Fuata maagizo ya Bwana ili usije ukakosa mbingu bure. Amen, amen.